Bustani waliwekwa na Mungu kwa utukufu wake, nao walikuwa uchi, hawakuona haya. Adui katumia hiyo nafasi kuwafanya vibaya. Kamuuliza mwanamke, ati Mungu kasemaje? Mwanamke akajibu kama ilivyokuwa. Kamuuliza mwanamke, ati Mungu kasemaje? Mwanamke akajibu kama ilivyokuwa. Neno hili likamfanya adui kujua kumbe siri ya watu hawa iko kwenye tunda. Jambo hilo likamfanya adui kuelewa kumbe siri ya watu hawa iko kwenye tunda. Eva katika bustani waliwekwa na Mungu kwa utukufu wake.
Shangilia Yesu, mpigie Yesu makofi na vigelegele. Mungu ametukubali vile tulivyo. Haleluya. Kama unaamini Yesu amekukubali, mchapie Yesu makofi na vigelegele mahali ulipo. Haleluya, haleluya.
Adui anatafuta kila sababu ya kukufanya ujione kwa Mungu hauko sawa. Adui anatumia kila sababu ya kukufanya ujione Mungu hajakukubali. Adui anafanya kila sababu ya kukufanya ujione kwa Mungu hauko sawa. Adui anainua kila sababu ya kukufanya ujione Mungu hajakukubali. Kwenye huduma yako Mungu amekukubali. Kwenye kazi yako Mungu amekukubali. Kwenye biashara yako Mungu amekukubali. Kwenye ndoa yako Mungu amekukubali. Kwenye huduma yako Mungu amekukubali. Kwenye kazi yako Mungu amekukubali. Kwenye biashara yako Mungu amekukubali. Kwenye ndoa yako Mungu amekukubali. Wanasema una sura mbaya, Mungu amekukubali. Wanasema huna nidhamu, Mungu amekukubali. Haufai kuwa mchungaji, Mungu amekukubali. Haufai kuwa askofu, Mungu amekukubali. Hivyo ulivyo, Mungu amekukubali. Hapo ulipo amekuweka Baba. Hivyo ulivyo, Mungu amekukubali. Hivyo ulivyo, amekuweka Baba. Hatakutizarau. Hivyo ulivyo, Mungu amekukubali. Amini unapendwa ulipo, hapo amekuweka Baba. Amini uteseke ulivyo, Mungu amekukubali. Amekukubali hapo ulipo, amekuweka Baba. Hivyo ulivyo, Mungu amekukubali. Amini unapendwa ulipo, amekuweka Baba.
Nione tabasamu kwa waliokubaliwa na Mungu. Ni nzuri. Haleluya. Unaweza tu ukacheka mahali ulipo kama umekubaliwa na Mungu. Cheka tu kwa furaha na shangwe.
Hivyo
Barikiwa sana. Ni Mungu amekukubali. Amen.